Mtazamaji, bwana Rayvanny bwana, tunaweza kusema kama vile wamemuumbua huyu bwana, si mwingine bali ni anakwenda kwa jina la Elmando, mmoja kati ya wachambuzi maarufu kabisa wa industry ya muziki wa Bongo Flava, ambapo amekuja kuzungumzia hii tour ya Rayvanny huko Europe. Yani hii ni European Tour, Rayvanny European Tour 2026, na hii ni baada ya watu kumwandama sana huko mtandaoni bwana, ameamua sasa kutangaza hiyo tour, maana ameposti zile shows jinsi anavyojaza na watu wanavyovibe na nyimbo zake internationally. Wadau wakaja, wachambuzi wakasema kwamba bwana, zile show yeye huwaga anaalikwa, sio show zake yeye mwenyewe. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Rayvanny bwana ameamua kuonyesha kwamba anakuja na hii tour, na katika hii tour bwana, vitu ambavyo ameviposti ni kumeibua maswali mengi, yani kumekuwa na walakini, kwa sababu Rayvanny ameposti kwamba atakuwa na show katika nchi zifuatazo, kama atakuwa na show katika maeneo yafuatayo: Netherlands, Copenhagen, Stockholm, Brussels, Helsinki, Berlin, Parma, Lyon na Oslo, ambapo huko katika hayo maeneo ambayo Rayvanny ametangaza ataenda kufanya show, ametangaza bila kutaja venue, yani eneo ambalo anaenda kuperform, yani ukumbi, lakini pia vile vile hakuna hata tarehe. Sasa wadau wanaona kama vile hii bwana ni kama vile tu Rayvanny ameamua kujitutumua, lakini hakuna show hapa, ni kama tu kuwakoga watu ambao wamekuwa wakiwa wanamdoubt. Sasa Elmando amekuja kuelezea pia kulikuwa kuna mistake, yani haya maeneo ambayo yametajwa hapa na bendera ambazo zimewekwa huku mbele ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano hii Netherlands,
Ameandika Copenhagen, kaweka bendera ya Italy, kaandika
unaona? Yani sasa hapa sehemu alizozitaja na hizi bendera ni vitu viwili tofauti. Yani Copenhagen afu huku ameweka bendera ya Italy, alafu akaweka Stockholm.
Stockholm ambayo Stockholm wote tunajua iko Sweden, akaweka
Ni kwamba kama hii Stockholm ambayo na yenyewe pia ameandika kwamba anaenda kuperform, hii Stockholm iko Sweden, lakini yeye ameweka bendera
bendera ya Norway, akaweka Brussels Denmark, akaweka bendera ya Sweden.
ya Norway. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hapa bwana kuna mchanganyo hapa, wamechanganya, Rayvanny amechanganya sehemu ambazo anaweza kuperform na hizo bendera ni vitu viwili tofauti. Kama hii Parma ameandika, ameweka bendera ya Ujerumani, vitu ambavyo watu wengi sana wameshangaa kwamba bwana hapa nini kinaendelea? Mbona kama vile hii tour bwana ni ya mchongo mchongo, ni ya mabonye. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa Elmando ameandika hapa chini kwamba Rayvanny bwana amewajibu wachambuzi kuhusiana na tour yake ya Ulaya, lakini ametengeneza posta yake ili mradi tu afukuzwe kazi. Mtu aliyetengeneza hiyo posta afukuzwe kazi kwani amemkosea sana Rayvanny. Kwa mujibu wa Elmando anasema kwamba haiwezekani jiji la Copenhagen la Denmark ukatumia bendera ya Italy, alafu haiwezekani pia Stockholm Sweden ukatumia bendera ya Norway. Haiwezekani Brussels Belgium ukatumia bendera ya Sweden, alafu pia vile vile haiwezekani Helsinki ukatumia bendera ya Ujerumani na Berlin ukatumia bendera ya Ufaransa. Huyu mtu alitengeneza posta ya Rayvanny afukuzwe kazi kwani amemtia aibu. Msanii mkubwa kama Rayvanny haiwezekani, haiwezi akakubali kutengenezewa posta yenye makosa makubwa kiasi kile. Kwenu mnaona ni sawa? Nikiongea haya mnasema kwamba namchukia Rayvanny. Posta yake imefutwa lakini haipaswi kupanda kwenye peji ya msanii kama Rayvanny kimakosa. Hii bwana ni baada ya Suma Mnazaleti kumkalia kooni na wachambuzi wengine. Sasa ni kwamba huku pia upande wa pili Rayvanny akaposti hiyo tour yake alafu ikakosewa bendera. Kwa hiyo ni majanga kweli kweli, yani ni fedhea kwa namna moja au nyingine. Kuja kuweka maoni yao hapa, kwa mfano Baba Levo amecheka. Umeona bwana, alafu then Suma Mnazaleti mwenyewe pia akaja hapa akamjibu Baba Levo kwamba yule mwanasheria wako aliyeshinda kesi ya kina Nondo ananifaa. Mdau mwingine amesema kwamba bwana wewe jamaa muoga ndio umefuta kweli da. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana mmezidi, ngoja mkutane na Kubatala. Sijui hapa alikuwa anamaanisha nini. Kuna mwingine anasema kwamba bwana huyo hana utani, shauri yako Suma futa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana wewe Suma si ndio ulilipiwa ndege na Rayvanny wakati unaanza uchambuzi kwenda Mbeya, leo hii eti unamsema vibaya bila aibu. Wewe mziki mbona ulikushinda, unajiona upo sawa, ila anguko la wengine unachekelea. Be gentle, wanaume hawapo hivyo, alafu usipende vitu vya bure. Hakuna.
Maisha mepesi, mshukuru Mungu sana, hata leo unapata airtime. Kuna watu kibao kwenye gemu wenye vipaji vikubwa na hiti nyingi, lakini leo wako wapi? Hebu muheshimu huyo Rayvanny, muheshimu hilo jina lake. Interview yako ulisema kuna time ulipata depression baada ya kushuka kimziki, so ile situation uliyopitia wewe leo wenzako wanapambana, wanabaki pale pale walipo, wewe unabaki kuropoka ovyo. Kuna siku Shifta alishawahi kusema kwamba wachambuzi mnatuharibia mziki, na hisi aliona mbali. Leo wasanii hawana tena uhuru, yani Bongo Flava imepoteza thamani kwa ajili ya wapuuzi wachache tu. Bro, don't play with somebody's downfall, be gentle and watch your back. Wanaume hawapo hivyo na uchawa sio sifa binafsi. Wachambuzi Tanzania ni Elmando pamoja na Haja, nyie wengine ni machawa na sio sifa. Huyu anaitwa Udism Finest amekuja kucomment hivyo katika peji ya Suma Mnazaleti baada ya kuripoti kwamba amepokea vitisho kutoka kwa Rayvanny afute kila kitu otherwise anamfungulia kesi. Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana huko mtandaoni ni kwamba baada ya mwanadada anayekwenda kwa jina la Nandy, bwana Nandy bwana ameamua kumtolea uvivu moja kati ya wachambuzi ambaye alishawahi kuwaga msanii huko zamani. Hapa bwana tunamzungumzia huyu bwana si mwingine bali ni Suma Mnazaleti. Unaambiwa kwamba Suma Mnazaleti bwana amefanya interview hivi karibuni, na kama kawaida ni kwamba Suma bwana amekuwa akimwandama Rayvanny to the maximum. Yani katika wale wachambuzi ambao wamekuwa wakimsema vibaya Rayvanny kwamba hatoi hiti, anaishi kwa hiti ambazo zimeisha tokaga miaka hiyo iliyopita. Kama sasa hivi tunafahamu kwamba Rayvanny bwana ngoma ambayo inamlisha hiti, inamlisha collaboration pamoja na shows ni ngoma ya Tetema ambayo ameifanyia remix takriban mara 6. Na hivi karibuni tunafahamu kwamba amefanya remix na watu kutoka India na nini, ni kwamba imepelekea Rayvanny amefufuka upya na amejijengea fan base kubwa sana internationally. Sasa hizo ndizo kazi ambazo sasa hivi Rayvanny anazoishi nazo, lakini kusema kwamba labda ametoa hiti nyingine tena hivi karibuni, hakuna hiti yoyote ambayo Rayvanny ameitoa. Lakini pia vile vile katika interview ambayo Suma Mnazaleti amehojiwa, aliambiwa kwamba bwana Rayvanny amedai kwamba sasa hivi yeye ameamua kufocus zaidi kimataifa na sio tena kibongo bongo, yani hana mpango na mziki wa bongo. Sasa hapo ndipo Suma Mnazaleti akaja na point ya kusema kwamba haiwezekani kwamba Rayvanny akasema kwamba eti sasa hivi hana mpango na mziki wa bongo wakati tunamuona anaenda kufanya show nyingi tu mikoani, na hivi karibuni kuna show ambayo anaenda kumsindikiza Nandy, aliperform na Nandy Kahama, na hivi karibuni tena kuna show nyingine ambayo inaitwa ya Nandy Festival katika ukumbi wa Magic 101, ambapo huu ukumbi ni mdogo tu. Kwa mujibu wa Suma Mnazaleti anadai kwamba hata Nandy peke yake alikuwa na uwezo wa kuujaza, lakini Rayvanny anaenda kuperform naye pale pale mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2026. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Suma Mnazaleti bwana amepingana na kauli ambayo Rayvanny amekuwa akiidai kwamba yeye sasa hivi ameamua kufocus na mziki wa nje kimataifa, wakati tunamuona anaenda kufanya show za Nandy Festival katika kila mkoa. So kutokana na hiyo interview bwana, ni kwamba hii sio tu jambo hili peke yake Suma Mnazaleti amekuwa akilizungumza kumuhusu Rayvanny, ni kwamba hata hivyo alikuwa ameanzisha kampeni ya kumhoji Rayvanny kwamba hit song inatoka lini. Maana bwana, kwa mujibu wa Suma mwenyewe anadai kwamba Rayvanny bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana, lakini hakuna hiti, hakuna hiti hata moja. Na hivi karibuni tumeona wachambuzi wengi sana wamemwashia moto Rayvanny wakiwa wanamuuliza kwamba mbona hutoi hiti, hakuna hit song hata moja. Umeona bwana, kwa mujibu wa Suma Mnazaleti bwana amesema kwamba bwana bado kwa mfano hapa kuna page ameiandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba bado tunataka hit song. Yani hiyo ni dongo kwenda kwa Rayvanny. Lakini pia akasema kwamba bwana, sisi tunataka hit song, sio post za show zako, show za kualikwa na Ferre Gola pamoja na Nora Fatehi. Suma Mnazaleti alirudi tena kumsema Rayvanny kwamba anataka, maana Rayvanny alivyoulizwa kwa alivyoambiwa kwamba ameshuka kimziki akaanza kuposti shows ambazo zilikuwa ziko zimejaza. Umeona bwana? Kwa mujibu wa Suma Mnazaleti sasa amekuja amehoji akidai kwamba inakuwaje unaposti show ambazo umealikwa, sio show zako wewe mwenyewe, ni show ambazo umealikwa na wasanii mbalimbali, unakuja kuposti kwamba wewe ndio umejaza. Watu wanataka hiti na sio show za kuwadanganya watu kwamba ulijaza wakati ulialikwa tu kwenye hizo show. Suma Mnazaleti akaposti tena ujumbe mwingine katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba bwana, kesi ya kudai hit song kwa Chui ipo pale pale, naona wamekuja na story mpya eti Chui kesha wawakilisha, amesema kwamba Chui eti Chui keshawahi kunilipia kodi wapi lini, labda alimlipia Mzava na Macvoice. Huyo ni Suma Mnazaleti aliweka tena ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile tukaona tena Rayvanny bwana katika ile heka heka za kutaka kujitetea, ametangaza kwamba anafanya tour, world tour, tour za international, tour za nje huko kwenda kuperform katika nchi mbalimbali. Suma Mnazaleti bwana akaja tena na dongo lingine kumjibu Rayvanny. Yaani kwa kifupi ni kwamba huyu Suma bwana ameamua kweli kweli kumvalia njuga Rayvanny. Maana hapa tena kuna ujumbe mwingine ameuandika hapa Suma Mnazaleti kwamba vipi ndugu zangu, kuna taarifa yoyote ile kuhusiana na hit song inatoka lini au ndio mkeka umetiki?